Soweto.
Uongo!
Hiyo barabara nisikize vizuri ndio niwaambie maneno.
Uongo! Uongo, uongo, uongo!
Hii
Uongo!
na nimetembelea hiyo barabara leo.
Uongo, Nyakang'o, uongo!
Good Friday, watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Karibuni ili tuendelee na uchambuzi wa habari za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Kwa siku ya pili, William Samoei Ruto pamoja na viongozi kutoka kule Luo Nyanza ameendelea na ziara zake za maendeleo kule Homa Bay County baada ya kuanzisha hizi ziara zake za maendeleo pamoja na kisiasa kule Kisumu hapo jana. Anaandamana na Raila Amolo Odinga katika hizi ziara zake za maendeleo pamoja na kisiasa, angalau kuendelea kujiandaa kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027. Hapa Luo Nyanza anatarajia kupata kura kwenye huo uchaguzi mkubwa, lakini mambo kwa ground, watazamaji wangu, ni tofauti sana. Kuna mambo mengi ambayo William Samoei Ruto atalazimika kuwafanyia watu wa Luo Nyanza ndiposa wamsupport huyu William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027. Na pia kuna mageuzi ambayo tunayatarajia ndani ya chama cha ODM, kwa sababu kuna wanachama wa ODM mpaka sasa hivi hawajaonekana kwenye hizi ziara za William Samoei Ruto kule Luo Nyanza. Viongozi wa ODM ambao wamekuwa wakipinga broad-based government wamekuwa wakimshinikiza Raila Amolo Odinga ajiondoe ndani ya broad-based government katika kujiandaa kwao kwenye uchaguzi mkubwa wa mwaka wa 2027. Raila Amolo Odinga amekuwa akipata ushawishi kutoka kwa viongozi wa ODM na viongozi wengine kutoka hapa nchini Kenya awachane na William Samoei Ruto, kwa sababu yale masaibu ambayo William Samoei Ruto anayapitia sasa hivi ni yeye mwenyewe alijitakia. Aliwadanganya wananchi atawafanyia maendeleo, atatimiza ahadi zake, lakini sasa hizo ahadi zake zinaonekana kujikokota. Na Raila Amolo Odinga kuingia pale ndani ya serikali ya Kenya Kwanza kupitia kwa the broad-based government haimaanishi ya kwamba sasa William Samoei Ruto atazitekeleza zile ajenda zake. Bado kuna mengi ambayo wananchi wanaendelea kuyatarajia kutoka kwa serikali ya Kenya Kwanza. Kabla ziendelea zaidi, watazamaji wangu, nataka niwaonyeshe vile hali imekuwa asubuhi ya leo, ambapo viongozi wa ODM ambao wamekuwa wakikashifu serikali ya Kenya Kwanza kama James Orengo, na wao siku ya leo wamejitokeza na kuungana na William Samoei Ruto katika hizi ziara zake za maendeleo kule Homa Bay County. Lakini kwanza, watazamaji wangu, kabla sijawekea huu ujumbe, ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
You are a good person to work with. You are a listener and you are considerate. When we shared about Ndhiwa constituency and we told you that Ndhiwa has no tarmac road. Kuna siku tulikuambia na kuna barabara moja tu inapita Ndhiwa ikienda Sori. Ukatuuliza kwani hizi barabara si ni ya kupita? Lakini what we meant, Your Excellency, is that this constituency is vast, it is big, it has bad soil and bad roads without any tarmac. I am happy today, I am excited for two reasons. Number one, when Gladys Wanga was campaigning to be governor of Homa Bay, she said akiingia tu hivi atahakikisha hii barabara iwekwe lami. Lakini vile vile mimi pia wakati nilikuwa na campaign nilisema hii barabara nikiingia lazima tuweke lami. Sasa tulikuwa tuna compete watu wawili. Fate, as fate would have it, Wanga became the governor. As if that is not enough, from nowhere, I could not even imagine, I could not even contemplate that I would be a cabinet minister in President Ruto's government. And today I am. Your Excellency, I will work with you. I will support you. I am happy the way you have allowed resources to come to Homa Bay County alongside other regions. Maneno ya maendeleo in Homa Bay was like ndoto. Lakini saa hii We are talking about this tarmac road with budgetary allocation of 700 million to start it. And we are sure that we are going to work with you, as you said, to make sure that there is more money. I want to conclude by saying that President Ruto has allowed allocation of resources to roads in Homa Bay County in billions. And therefore, nyinyi watu wa Homa Bay, nyinyi watu wa Homa Bay, kama tutasimama na William Ruto, tutakuwa watu wabaya. Tutakuwa watu wabaya. Tutakuwa watu wabaya. Kazi bila break. Kazi bila break. Kazi bila break. Erokamano jothurwa, amor kodu, Nyasaye marit.
Mimi na baba tumekubaliana ya kwamba tupange maendeleo ya Kenya na umoja ya Kenya. Ile kundi ingine ni watu wa kisirani, watu wa hasira, watu wa chuki mingi, watu wa ukabila. Mimi nataka niwaulize wale watu wanataka kutuingiza siasa mfululizo. Sisi tunawaambia jameni, hatuna time ya siasa mfululizo. Sisi ni watu wa kazi bila break. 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 Ati mnasema 10 bila break. Kazi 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 bila break.
Naam, watazamaji, hawa viongozi wa ODM ambao walikuwa wanaikosoa na kuikashifu serikali ya Kenya Kwanza, sasa hivi ndio wapo mstari wa mbele kuisifia serikali ya William Samoei Ruto. Kwani ni nini hicho kimebadilika kwa haraka hivyo mpaka wakakubali kumsifia William Samoei Ruto chini ya mwaka mmoja? Unaona tena ndio hao wameachana na wananchi na kukubaliana na William Samoei Ruto. Hii inamaanisha kwamba wao wako pale kwa kujinufaisha wao wenyewe, kwa sababu wangesikiza ground, wangesikiza vile ambavyo wananchi walikuwa wanatoa maoni kuhusiana na broad based government, wao hawangeingia pale. William Samoei Ruto kukubali kutengeneza ile broad based government ilikuwa ni kwa manufaa yake mwenyewe na utawala wake udumu mpaka mwaka wa 2027. Aliona upinzani uliokuwa unaongozwa na Raila Amolo Odinga, endapo wangeungana na vijana wa Gen Z ingekuwa ni rahisi yeye kung'atuliwa mamlakani, na kwa hivyo huyu William Samoei Ruto ndio anamuhitaji Raila Amolo Odinga zaidi kuliko vile ambavyo Raila Amolo Odinga na watu wa Luo Nyanza wanamuhitaji William Samoei Ruto. Na sasa tunapoelekea pale mwaka wa 2027, watazamaji wangu, jambo ambalo litawafanya hawa viongozi wa ODM wakubali kusalia ndani ya broad based government ni kulingana na maendeleo na wao watakuwa wamefanyiwa na huyu William Samoei. Na ndio unaona watazamaji wangu, William Samoei Ruto anapendelea kuzuru kule Western pamoja na Luo Nyanza ili aendelee kuwafanyia maendeleo, angalau aone kama atapata kura nyingi kwenye huo uchaguzi mkubwa wa urais wa mwaka wa 2027. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini msiende mbali kwa sababu niko na mengi ambayo nitakuwa naendelea kuwafahamisha siku ya leo kuhusiana na hii ziara ya maendeleo pamoja na kisiasa ya William Samoei Ruto ambayo anatarajiwa kuitamatisha siku ya Jumapili, siku ya kusherekea Madaraka Day kule Homa Bay County. Na pia habari za naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki, watazamaji wangu, nitakuwa nawaletea hivi karibuni, kwa sababu siku ya leo yuko kule Mount Kenya tena anaendelea na ziara zake za empowerment kwa vijana, wanabiashara wadogo, mama mboga. Hiyo ndiyo kazi ambayo amekuwa akifanya hivi karibuni. Akitoka kule kama ni Kisii, anarudi tena kule Mlima Kenya katika hizi empowerment program zake. Kwani mbona afiki maeneo mengine kama kule mkoa wa Pwani? Mbona afiki kule Eastern? Mbona afiki maeneo kama Nyanza ili kuendeleza hizi ziara zake za maendeleo pamoja na empowerment program? Hilo ndio swali kubwa ambalo wananchi wanajiuliza, mbona yeye anapendelea tu kurudi kule Mlima Kenya na hataki kuzingatia maendeleo kwa wananchi wengine ambao walichagua hii serikali ya Kenya Kwanza. Kabla sijatamatisha watazamaji wangu, ningependa kukumbusha wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.